Umeshafika mwaka mmoja umeumaliza, ila spidi yako imepitiliza na
Nimeliona tabasamu murua likiwajaa watumishi wa umma. Nimeliona tabasamu ambalo sikuliona kwa takribani miaka 7 ya utumishi kwa watumishi walionizunguka. Naikumbuka sana hotuba ile ya Baba Ridhi akiwa kwenye mwaka wake wa mwisho wa utawala. Kama umesahau, ilikuwa ni katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, uwanja wa mwisho kwa wafanyakazi kuondoka na pointi 3 muhimu katika nyongeza ya mshahara. Mwaka huo ndio kiwango cha kodi ya mapato kwa wafanyakazi, yaani PAYE, ilishuka kutoka asilimia 18 hadi asilimia 12. Mwaka 2016 watumishi wakakosa pointi pale uwanja wa Jamhuri Dodoma. Suala la nyongeza likatakiwa kusubiri kwanza, maana ndiyo kwanza ulikuwa mwaka wa kwanza wa serikali ya awamu ya tano. Serikali ikawapa moyo wafanyakazi, ikawa asubuhi, ikawa jioni, mwaka ukakatika. Mwaka 2017 watu wakaenda Kilimanjaro, watumishi wakaijaza ushirika. Bado suala la nyongeza ya mshahara likawa gumu kutokana na mambo mbalimbali. Suala la watumishi hewa likawa limeanza, ikawa haiwezekani kupandisha mpaka zoezi likamilike. Zoezi likaenda na mwaka ukakatika. Maisha yakaendelea. 2018 ikawadia, ikafanyika pale Iringa, na 2019 ikaenda uwanja wa Sokoine Mbeya. Ilikuwa ni miaka 2 ya nyanda za juu kusini, moja ya viwanja vigumu kuondoka na point. Lakini watumishi hawakukata tamaa ya kazi, wakaendelea kuipenda serikali yao na kuhakikisha wanatimiza majukumu yao. Mwaka 2020 ukawadia na kukamilisha miaka 5 ya kipindi cha kwanza cha awamu ya tano. Itakumbukwa hapa ndio kulikuwa na janga la korona, maadhimisho ya kufanyika huku serikali ikiwataka watumishi kufanya kazi kwa bidii na kujiepusha na mikusanyiko isiyo ya lazima ili kujikinga na uviko. Mei Mosi mwaka 2021 ikawa ni sherehe ya kwanza ya wafanyakazi kwa serikali ya awamu ya sita. Ikawa ni wakati wa kupitia mambo mbalimbali ya wafanyakazi, wafanyakazi wakiwa wameijaza CCM Kirumba tena. Ikaonekana huu ndio uwanja wao kupata angalau pointi moja. Serikali ikashusha kodi inayokatwa kwenye mishahara kutoka asilimia 9 hadi asilimia 8, huku ikilipa malimbikizo ya mishahara zaidi ya shilingi bilioni 74. Ikawa mchana, ikawa usiku, na mwaka wa sita ukakatika. Kama ambavyo Mungu aliumba dunia kwa siku 6 na ya saba akapumzika kwa mujibu wa maandiko, basi baada ya miaka 6 ya watumishi kuishi bila ongezeko la mishahara, hatimaye mwaka wa saba ukafika, 2022, ukaitwa mwaka wa tabasamu, ukaitwa mwaka wa mama, ukaitwa mwaka wa neema. Na hii ni baada ya wafanyakazi kuondoka na pointi 3 pale uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mama akawaahidi watumishi ya kuwa jambo lao liko mezani. Kwa kuwa kauli ya mama hailali, baada ya wiki 2 tu serikali inatangaza ongezeko la asilimia 23.3 kwa kima cha chini cha mshahara kwa watumishi. Hakika jambo hili limewapa ari wafanyakazi, limewafanya watumishi kufikiria kuongeza ubunifu kazini, lakini kubwa kuliko ni kuongeza unafuu wa hali za maisha yao. Ndugu zangu watumishi, ni wakati wenu sasa, ni wakati wa ninyi kufanya kazi kwa ajili ya nchi yenu, ni wakati wenu wa kuacha alama. Asilimia 23.3 siyo ndogo, na hii ikawa asubuhi na haikufika jioni. Jambo likatiki. Ni maandalizi mazuri ya siku ya kazi.
Meshafika mwaka mmoja umeumaliza, ila spidi yako imepitiliza na umetupa.